Sana.
Lakini tofauti na kuachwa huyu binti ama huyu mwanamke ambaye hayupo kwenye kikoba, lakini waliopo kwenye vikoba na ambao Mwenyezi Mungu amewajalia ndoa, mambo yamekuwa tofauti.
Ndio. Mhm. Mm.
Hivi vikoba imeenda kuwa moto kwa waume zao, wengine imeenda kuwa visu, wengine imeenda kuwa misumari kwa waume zao.
Ndio, wengine kuna moto. Mhm. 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 Ndio, lakini kuna wengine iko faraja.
Kweli?
Haswa.
Hebu sasa mimi nataka kwanza utuambie kwa nini vikoba imekuwa moto kwenye ndoa?
Mm.
Before that, samahani. Before that kuna tofauti.
Kuna kisa unataka kufanya?
No. Kuna tofauti kati ya vikoba na michezo hii ambayo huwa ni wanawake wanacheza.
Mhm. Tofauti ni kubwa sana sana.
Tofauti kubwa sana. Vikoba ni nini? Alafu ndio tuendelee huko.
Sawa.
Aha, vikoba ni muundo ulioletwa miaka ya nyuma ya kuwanyanyua watu wasiokuwa na uwezo, hasa wanawake, maeneo yale ya nje ya mji, vijijini. Na walitengeneza hicho ni kwa sababu walitaka kuona wanawake wanashirikiana kutoana kwenye umaskini. Wakaanza kuambizana, wakapelekewa wataalamu wawe wanawasaidia, wanaungana. Hata ukiwa na shilingi 50 unamtafuta wa 50 mwenzio, yani wa 100 anamtafuta wa 100 mwenzie, yani watu wasiozidi 30 wa kiwango fulani, wenye uwezo fulani. Kama wewe unasema unataka hisa ya shilingi 2000, mimi na uwezo wa hisa shilingi 500, wewe katafute wa hisa ya shilingi 2000.
Sawa sawa.
Aha. Kwa hiyo baada ya pale vikoba vikakua, watu vijijini wakakua, mwamko ukawa mkubwa na watu wakatoka sasa, wakasema kumbe ukienda likizo labda nyumbani unaona kuna watu, unasema ngoja na mimi niipeleke mjini.
Mwamko.
Kwa hiyo wale wakufunzi wakarudi na mjini, na ndio kisa cha mimi kupata ile elimu ya ualimu wa vikoba nikiwa Tanga mjini.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya pale unasema kwamba ni nini nimeshaeleza, lakini kwa nini imekuwa moto na imekuwa faraja? Hakuna kitu kisichokuwa na kizuri na kibaya chake. Kizuri, wanaume wanacheza vikoba through wanawake
Unakwenda.
Yes.
na wanaendesha maisha.
Ndio.
Ninao mfano kabisa. Kuna ndugu walikuwa wanatusaidia kukaa pale kwetu kabla hatujahamia, na tulivyofika wao wakahama, wakasema hatuwezi kuondoka hapa bila kupata mahali petu. Kwa hiyo wakahamia huko mbele na nakokaa mimi, wakapata wataishije? Baba anaendesha bodaboda na ni mlinzi wa usiku, watajengaje pale? Walikuwa wanakaa kwenye full suit ndani ya miaka 3, lakini wakakutana na vitu vinaitwa vikoba. Wamecheza vikoba ndani ya miaka 3, wana vyumba vitatu vya simenti.
Mtu na mkewe.
Ndiyo, lakini alikuwa anacheza ni mama.
Wow.
Aha.
Ila pesa inatoka kwa baba.
Yes. Kwa hiyo mpaka leo wanacheza, na mimi niliingia huko. Ehe, nikaingia kwenye hicho kikundi na mimi nimepata faida. Manake nilikuwa bado najiendelea kujitafuta Dar es Salaam. Bado muda ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo nikipata kamtaji, nikikopa napata mtaji, natengeneza, mimi natengeneza cultures, hereni, nini nini. Lakini baadaye nikawa napanda napanda. Baadaye nilivyobadilika, yeah, unapanda
Kupanda hisa sasa.
Kiwango.
tena una hisa pale hapa pandi. Hisa ipandi. Sasa wewe ni ule ukopaji na urudishaji.
Kupaji na
Ah.
Ehe, kama mwanzo nilikuwa narudisha ndani ya mwaka, lakini baadaye nikaanza kurudisha ndani ya miezi 8, miezi 6, miezi 3.
We.
Kwa hiyo maisha yakawa yanaenda.
sawa sawa.
Yani mpaka hapa nilipofika mimi naviheshimu sana vikoba wapendwa.
Sasa turudi kwamba inakuwaje? Yaani inakuwaje inakuwa moto? Kwa sababu naamini hata wanaume
Inakuwa moto ni kwa sababu wanawake kawaida yetu tamaa. Tuna tamaa. Yaani tusiepuke mabaya yetu. Tamaa zinatuharibia. Umeshaingia kikoba kimoja, unaambia kuna kikoba cha hisa 5,000. Huta kutoka huku kwenye 2,000 unaenda kwenye hisa 5,000.
unakuwa na vikoba viwili.
Unakuwa na vikoba viwili. Alafu utakutana na kikoba cha 1,000, utasema hiki nitamficha mume wangu ile kodi ya meza. Aha. Unakwenda kukopa kule 500,000. Utairudishaje kodi ya meza ikikataa? Mume akipata changamoto hana uwezo wa kulipa huku na huku, maana na yeye ana mahitaji mengine.
Ni kweli.
Unaona? Kwa hiyo tamaa zetu ndio zimetufanya tuwe tuna tatizo hilo. Pili, Wanawake tunakaa ndani, hatutaki kujishughulisha.
Kweli, na hivi tunavyoona wamejaa hivi.
Watu wanajishughulisha kwa kodi ya meza.
Ah.
Aha. Lakini ukitoka ukakitafuta 2000 hivi, mna habari karanga hizi za kutafuna zina faida? Zisingekuwa na faida zisingeuzwa barabarani. Nani anayeuza kitu kisicho na faida?
Hakuna.
Uza karanga, nenda kacheze kikoba cha kufanana na wewe. Umeona sijui mchezo kila siku 500, siku 5 shilingi 2000. Unataka na una vikoba na unafanyaje? Mimi kila mwaka ikifika Novemba naangalia nimefaidika na nini, nini nipunguze. Kupunguza ni pamoja na vikundi.
Vya vikoba.
Yes, punguza. Kama umeshaona umetoka kwenye 2000, ondoka kwenye 2000, nenda kwenye 5000. Mimi nina group hisa tani yako, lakini kwa wiki mimi natoa hisa hii moja, ndio uwezo wangu, kwa sababu sitaki heka heka
Sawa sawa.
Mtaki pilika pilika.
za nini eh? Alafu kwa sababu na shughuli zangu mimi siweki rehani kitanda, siweki rehani TV ya mume wangu au ya kwetu nyumbani, watoto wakaacha kuangalia TV kisa mama anakopa vikoba. Hapana, mimi naweka rehani mali ninazotafuta. Zikiondoka ondoka, lakini kwa nini viondoke? Si vitaniuma? Mbona mume wangu vinamuuma na mimi vitaniuma?
Sawa sawa.
Kwa hiyo naenda na hisa zangu za uwezo wangu. Kwa mwezi mimi natoa 37,000, wenzangu wanatoa 800,000. Lakini tunakutana mwisho wa mwaka.
Ndio.
Mimi nikipata 350,000, mwingine akipata 800,000, hainihusu. Mimi nakipangia kile ninachokipata. Ndivyo vikoba vinataka heshima. Kuheshimu hela na kujipanga kwa pesa.
Kwa hiyo ina maana tofauti na tamaa ambayo ipo kwa wanawake kufanya vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wao, kingine ni ile kujionyesha ufahari mbele ya wengine, lakini huku anaumia.
Ndio, ndio. Kila siku mtu anataka ashone nguo, aende kwenye shughuli, aonekane. Kabati limejaa. Ukiambiwa nguo nyeupe lazima nikakate kitambaa. Ukiambiwa nguo, na siku hizi nguo za sasa hivi mita 5.
Ndio.
Uvae upendeze mita 5.
Habari ndio hiyo mwenzangu.
Uweke malesilesi nusu tu ni shilingi 30,000 lesi.
Kabisa.
Haya mita ukitaka juu mpaka chini. Ukitaka mita 1.5 ikuzunguke mwili mwembamba kama wangu.
Shokari.
Asante.
Umeniona? Kwa hiyo tuache tamaa. Ukilenga kwenye mambo yanayokufaa, kaa kwenye hayo mambo. Hata ukimwona Rita amevaa wigi sijui la wapi, sema mimi muda wangu bado, nitatengeneza mnyororo wa thamani, ikifika wakati nitavaa wigi zuri.
Yaani nachelea nikupongeze ama nikunange kidogo.
Vipaumbele, kana vipaumbele. Angalia wewe, kuna wakati unashindwa hata kununua handkerchief, lakini kuna wakati unanunua handkerchief 5, hujiulizi.
Yeah.
Hujiulizi kwamba nimewezaje kununua handkerchief 5? Kumbe kuna maisha mengine yameshabadilika hapa. Kila siku wewe unalia sina hela. Wewe utakuwa mangi wa kibosho mpaka lini?
Kumekucha.
Sinaenda kajenga nyumba.
Unaona? Kwa sababu haiwezekani ukawa huna hela, kila siku unakata kitambaa mita 5,000, unakata mita 3 unaenda kwenye shughuli.
Na hapo sasa bado hujamlipa fundi.
Hapo na fundi hela ya chini 15,000.
Hapo na hiyo 15,000 mshono tu wa kawaida.
And